Pascal Musa imewekwa katika njia, anajaribu kupita KMC, weka cross moja ndani, John Nobo, nafasi, lango liko wazi. Oh, bao la kwanza wanauweka mpira ndani ya kamba KMC, akiwa anasema ni akili tupu Daruesh Saliboko kukwamisha mpira ule ndani ya lango. Wanakwenda kwenye perimeter board zile na kupiga picha hiyo hapo. Tazama ilichezwa ukamtoka mlinda mlango John Nobo. Alichofanya Daruesh Saliboko ni kuweka ndani ya kamba taratibu, aliuinua tu na kwenda kusalimia zile nyavu za Tabora. Kaenda pale Saliboko, Rahim Shomari, na naona jinsi ambavyo wamekuwa na furaha ile kwenda kucheza mpira wa kurusha. Abdallah Said Lanso jaribu kuingia nao ndani kwa kasi sasa, inawekwa cross moja ndani, nafasi na gonga kichwa. Oh, nagonga mtamba panya, narudi tena nafasi la pili. Waziri Junior Shentembo anaweka ndani ya kamba bao la pili kwa KMC. Ukamkuta Waziri Junior Shentembo akaurudisha tu kwenye zile neti za Tabora. Bao la pili wanapata Kino Boys. Bao la pili kiwekwa kambani na Waziri Junior Shentembo. Mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa Tabora. Vijana wakawa Ponovich. Kifungo ama kizibio cha chupa ile ya maji hakifunguki. Cheza pembeni huku sasa KMC. Redemptus Musa amewahi, umefika kwenye miguu yake salama, kwa cross moja ndani sasa Shentembo! Bao la pili kwake, bao la tatu kwa KMC. Waziri Junior Shentembo. Wameenda kukaa tena zile katika perimeter board. Wako pale Shentembo, Rahim Shomari, Lanso pamoja na Ibrahim Elias wakiwa wanaambiwa sika wametolewa baru wameambiwa msikae hapa juu. Tazama Waziri Junior aliuangalia tu mlinda mlango John Nobo. Cross ambayo ilikuwa imeweka katika lango la Tabora. Kichwa cha Waziri Junior Shentembo kimeenda katika zile neti, bao la tatu kwa KMC. Akapiga ile sarakasi alafu wakaenda kwenye zile asama sot. Haya, weka pira moja ndani sasa, nafasi Shentembo, bao la tatu, yes, hat-trick kwake. Anachukua na ule mpira sasa, Waziri Junior Shentembo anaambia subiri, anataka kufanya nini? Kauficha ishara ile, kaupiga ukatoka. Bao la tatu, Goran Kopanovic haelewi. Goli la tatu kwa Waziri Junior Shentembo. Lakini kwa leo tazama alichofanya Rahim Shomari, aliingiza ndani ya penalty box, lakini ikamkuta tena Shentembo Waziri Junior akaweka kwake bao la tatu katika mchezo kwa upande wake Waziri Junior Shentembo. Lakini bao la nne kwa upande wa KMC, hiyo hapo Afrika toka vile vile. Anapambana na Awesu Ali Daniel Lukandamila, anakataa mpira unatolewa nje kona. Cheza mpira moja nane huko, wanakaa vizuri, wanaondosha kwenye hatari, bado anakuja tena na chezo, wanapata bao, wanapata bao Tabora, vijana wa Goran Kopanovic, baada ya kona kuchongwa ile ilichezwa, lakini ikatengenezwa na mlinda mlango hakuona chochote. Wilbord Maseke, Wilbord Maseke hakuona jambo lolote, akaenda kumduaza hivi kwamba usiondoke na clean sheet. Wanakaa imara katika nusu ya KMC, ndio walipo Tabora. Hiyo hapo tena inawekwa tena nafasi nzuri, Alifika Yohana Mkomola, ni mkwaju wa penalty, mwamuzi akiwa hapa Tabora. Daniel Lukandamila, hiyo hapo alikwenda Yohana Mkomola. Tafsiri ya mwamuzi kwamba hii ni foul, lakini mwamuzi kutoka Singida Abdalla Mwinyi Mkuu sema ni penalty. Haya tena Daniel Lukandamila na Wilbol Maseke. Lukandamila anaweka mpira ndani ya kamba. Bao la pili kwa Tabora. Wanarudi mdogo mdogo tu vijana wa Goran Kopunovic. Anafunga bao la pili kwa Tabora, lakini pia bao la pili kwake, mabao yote mawili akifunga Daniel Lukandamila ambaye ameingia kipindi cha pili kwa upande wa Tabora United. Mchezo huu umeshakubali mabao 6 mpaka sasa.